Karibu kwa matangazo haya yanayokujia moja kwa moja kutoka ukurasa wa Facebook wa BBC Swahili. Mimi ni Roncliffe Odit.
Na mimi ni Hamida Abubakar.
Kwa kawaida sherehe za kila mwaka za Labor Day hujawa na mbwembwe na shamra shamra za wafanyikazi katika maeneo mbalimbali na viwanja mbalimbali kote duniani, Hamida, wakisherehekea mchango wao katika ukuzi wa uchumi.
Naam. Lakini leo mambo ni tofauti kabisa. Janga la virusi vya korona limefanya iwe vigumu kwa watu kutangamana ili kuweza kusherekea. Aidha, janga hili limebadili utendakazi wa wafanyikazi wa sekta mbalimbali kote duniani.
Bila shaka wengi wa wafanyikazi hao sasa wanajipata wakifanya kazi majumbani au kutafuta njia mbadala za kuwafikia wateja wao.
Na mojawapo ya sekta ambayo imeathirika pakubwa na janga la korona ni sekta ya burudani.
Lakini wadau wa sekta hiyo wamefanya nini ili kubadili utendakazi wao na kufikia wateja wao licha ya marufuku za kutotoka nje na zuio la mikusanyiko ya watu?
Naam, ili kujadili hilo hii leo tunajiunga naye mwanamuziki wa Bongo Flava ambaye pia ni rais wa kundi la Wasafi Diamond Platnumz kutoka Tanzania.
Na kutoka nchini Kenya tutajiunga na mchekeshaji maarufu Profesa Hamo kutoka jijini Nairobi. Kumbuka wewe pia unaweza kushiriki kwenye mazungumzo haya kwa kutuma maswali yako au maoni yako kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Swali letu ni je, sekta ya burudani inapaswa kufanya nini sasa ili kuhakikisha kwamba inaendelea kudumu licha ya janga la corona?
Naam, na moja kwa moja Ron, tayari nimeona kuna baadhi ya watu ambao washajiunga nasi katika ukurasa wetu wa Facebook. Jennifer Musa, asante sana. Badru Birungi, Alex pia ameweza kujiunga nasi. Justin anasema nawapata vizuri sana. Alex, asante sana, na Samuel Dokera, shukrani kwa kuweza kuwa nasi.
Bila shaka. Na kwa kawaida wasanii, iwe ni wanamuziki au hata wachekeshaji, hutegemea kumbi za burudani ama mikusanyiko ya watu ili kufanya kazi zao.
Naam, lakini kama tulivyotaja, janga la korona limelazimu serikali nyingi kufunga kabisa kumbi za burudani na kupiga marufuku mikusanyiko. Sasa wasanii, wanamuziki, wachekeshaji na ma-DJ watafanya vipi kazi zao?
Hilo ndilo swali la kwanza ambalo nitalielekeza kwa msanii wetu, rais wa kundi la Wasafi Diamond Platnumz akiwa Dar es Salaam, Tanzania. Diamond, kwanza janga hili la corona limekuathiri vipi wewe kama mwanamuziki?
Limeathiri kikubwa sisi wasanii, moja ya sehemu zetu za kutengeneza riziki. So mikusanyiko imekatazwa kwa usalama tu kuweza ku protect ndugu zetu, familia zetu, dunia yetu. Lakini ikiwa hivyo, tafsiri yake ni kwamba tena show hamna, kwa hatuwezi kuingiza riziki kwenye njia ya show, kwa kutafuta njia mbadala ambayo unaweza kutengeneza riziki. Kwa athari ni kubwa sana, especially kwangu mimi nilikuwa na tour kubwa sana. Nilikuwa na Europe tour, nilikuwa na American tour, nilikuwa na Africa tour, nilikuwa na tour. Nafikiri mwaka huu ulikuwa ni mwaka ambao nilikuwa na show nyingi sana ambao hawajawahi kutokea, kwa sababu so far nilikuwa nisha post show zaidi ya 30 nadhani. Alafu zote zikawa cancelled, au usielewe kama ni postponed au cancelled kwa sababu zimesizi. Kwa maana nimepoteza kiwango kikubwa cha fedha. Yeah.
Naam, umezungumza kweli kwamba matamasha ambayo ulikuwa uyahudhurie yameweza kukatizwa. Sasa hili limeathiri vipi ama limekupa hasara gani wewe, kiasi gani?
Athari iliyotokea ni kubwa. Kwa mfano, unajua mapato lazima yasimame, na nikupa mfano mdogo tu, tulikuwa tunafanya makadirio ya athari ya mpango mzima, tukakutana tumepoteza karibuni inaweza kufika 3.5 billion shilingi, ni kama bilioni 3.5 ya Kitanzania, kwa mambo ambayo yamekatika ghafla tu hapo. Kwa ina maana utaweza kujua ni athari kiasi gani, lakini apart from that, hiyo ni kwangu mimi tu kama Diamond, acha kama kampuni ambapo ina wasanii wengine ambao pia wanao wanategemea mikusanyiko. So ukiangalia in general athari ni kubwa sana, na nafikiri kwa sasa hata ukizisema ni mpaka tuone hii itaishia wapi mwisho wake, ndio utajua kabisa kama athari niliyoipata kubwa ni hii. Lakini so far mimi naangalia calculation zangu tu nimekaa, kwa sababu sisi tulikuwa tuko Paris kule Paris, wakati tunakaribia kutaka kurudi tena, zikawa airport zimeanza ile mambo hayafanyi kazi, mambo hayafanyi kazi, inabidi tuone tunafanyaje kurudi Dar es Salaam. Kurudi Dar es Salaam, tuka drive tukaambia inafanya kazi Belgium, tukaenda Belgium, ikawa airport pia wanasema hiyo ndege tunatakiwa turudi nayo haifanyi kazi, ikabidi tu drive tena mpaka kuelekea Switzerland.
Tumedrive kwa masaa mengi kweli kutoka Belgium mpaka Switzerland. Kufika pale pia ndege ambayo tulitakiwa turudi nayo tumwambia inaondoka kesho yake. Tukasema tuweze kusubiri, so ikabidi tuichukue ndege nyingine tena. Tukakata ndege nyingine ambayo ilicost kama milioni 34 za Kitanzania. That's almost, I don't know, 14,000 USD. Ushaelewa. So yani hasara zilikuja ni nyingi nyingi
Naam, kwa ujumla Diamond, hasara ambayo mmepata ni kubwa sana. Kutoka nchini Kenya tunaye Profesa Hamo.
sana.
Profesa Hamo, kabla ya Corona, tuongee na wewe kwa dakika chache sasa. Kabla ya Corona, wewe kwa kawaida hufanya shughuli zako za kuchekesha watu wapi?
Ehe. So sisi tunatua kwanza, nimefurahia sana Diamond umeongea kama shirika la fedha la Tanzania kwamba mabilioni. Ulikuwa umenitishia, lakini uzuri ukarudi kwamba ni Tanzania shilingi. Nafikiri hata sisi tumepoteza mabilioni lakini za Kitanzania. So kwa mfano leo Leba tulikuwa na tour kubwa sana ya country music, kwa sababu tunafanya comedy, tuna mix na mziki, kwa sababu unajua Kenyan entertainment industry lazima ukuwe na mchecheto fulani, unajua. So kama leo peke yake najua tumepoteza do mob sana. Kuna yule atakuwa akimtranslatea Diamond ili aelewe hizi Kiswahili, nitakuwa nikirusharusha vibovu. So kwa mfano tours peke yake every weekend tumekuwa na tours ambazo umeona tukijaza stadiums nini for comedy alone. So you can imagine how much we've lost. Ni vile siwezi sema tu na numbers kwa sababu KRA pia wanasikiza, nimeona wameingia logged in. So you can imagine how much you have lost every day since tuanze.
Naam, Profesa Hamo, ni kweli kwamba mmepoteza kiasi kikubwa kwa sababu hamwezi tena kuandaa shows ambazo mlikuwa mnaandaa. Sawia tu na vile Diamond alivyosema, haiwezekani tena kuandaa shows. Lakini unapozungumzia wewe kama mchekeshaji, wewe ambaye kawaida huenda kufanya hizi shows, kuna shows zako kando na hii ya leo, show zako zipi zingine ambazo zilikuwa zimefutiliwa mbali ama zimekuwa cancelled?
So since tulipoanza we had like seven tours. Seven tours ambazo tulikuwa tumepanga. So every weekend tuko na tour a different town. Nilikuwa nimeitwa Zanzibar na wanaitwa Wasakatonge. Kuna show moja kubwa sana huko. So pia hiyo ikakuwa cancelled kwa sababu hakuna traveling, na pia huwezi leta watu pamoja na hatujui nani ndio nani, hatujui corona iko wapi. So definitely like seven big shows zilienda. So all of them ilibidi tuzicustomize, tukatafuta a new different way ya kuzifanya. But the feeling itself and the money that you generate when unaenda pale kwenye ground ni different sana na kuifanya hata kwa mtandao ama kitu kama hicho.
Naam, tukirudi kwako Diamond, vipi umeweza kujitahidi kuendeleza kazi zako? Maana tumeona umezungumzia kwamba matamasha yameweza kufutiliwa mbali, hakuna kinachoendelea kwa sasa. Kwa hiyo vipi wewe unajitahidi katika kazi zako kujiendeleza?
Unajua siwezi kusema uzuri sana, lakini at least kwa sisi wanamuziki mara nyingi tunatumia digital, tunakuwa tuna digital sales ambazo tunauza kazi zetu kupitia katika mitandao tofauti tofauti ambapo watu wana stream, watu wana downloads na vitu kama hivyo. So na uzuri kidogo at least kwenye kipindi hichi watu wako majumbani na wanasikiza sikiza sana nyimbo.
Naam.
So at least kidogo inakuwa inatupoza moyo. Na as alivyokuwa anasema ndugu yangu hapo, hata ukisema ufanye show online na nini, of course utafanya, lakini the feeling is totally different. Hata ukusanyaji wake hauwezi kuwa sawa kama ulivyokuwa mwanzo. Ndio tuna come up na idea tofauti tofauti na mawazo tofauti tofauti ambayo tunaamini kwa namna moja nyingine yataweza at least kufidia fidia, kwa sababu mimi naamini kila jambo linakuja kwa sababu na kila kitu penye nia pana njia. So njia haziwezi kukosekana, tutafanikiwa hivyo hivyo, tutaweza kujishikashika, lakini imekuwa wakati mgumu sana kama unavyojua, kwa sisi tunaweza kusema kama kwa mimi, sisi tuna kampuni, kwa hiyo watu lazima waendelee kuwalipa, sababu wengine walikuwa walipi kwa sababu ya show, wanatakiwa walipe kwa mwezi, na huwezi kuambia tena corona corona, hata wao kwa na matatizo pia.
Naam.
So as a company muda wa kuonyesha jinsi gani mko stable hata kwenye matatizo kama haya, kwa sababu ukisema oh, hatuna hela za kulipa, unaonekana kwenye kampuni yenu hamjajipanga, hamna insurance na vitu kama hivyo.
Naam. Naam.
So vitu vinaenda.
Bila shaka, bila shaka.
Yeah.
Inakuwa tatizo kubwa sana. Katika ukurasa wetu wa Facebook, Hamisi Imani anasema yupo Zanzibar, anasema ni tatizo kubwa duniani, ila Afrika tutaishi kwa kuwa elimu hii lazima tuipate ya kuweza kutusaidia. Deblos Prosper anatupata kutoka Atlanta, Georgia, shukran sana. Maila Christopher anasema Simba kama Simba itabidi tu alipe wafanyikazi wake. Haya. Bila shaka inabidi alipe wafanyikazi.
Naam, na pia vile vile Namwona Aisha Juma hapa anaendelea kutoa tahadhari tu, anasema jamani wananchi, epuka ugonjwa wa COVID-19 ni hatari, fuata maelekezo yote yanayotolewa na serikali na Wizara ya Afya, tuishinde Corona. Kuna Tanzania hawapo makini na janga hili la Corona, ndivyo anavyozungumza Aisha Juma. Asante sana kuweza kuwasiliana nasi. Kumbuka mtazamaji kwamba ukiwa na maoni, ukiwa na maswali yoyote ambayo ungependa kuweza kuyawasilisha, ukipenda kumuuliza Diamond, ukipenda kumuuliza Hamo, wasiliana nasi kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Tunaweza kuwasiliana pamoja kupitia hapo.
Bila shaka. Na sasa turudi kwako Profesa Hamo kabla nirudi kwa Diamond tena. Umemsikia Diamond amesema kwamba yeye amekuwa akijaribu, wanauza mziki wao online, na sasa ni katika kutoa hamasisho tu kwamba watu waweze kutumia mitandao. Wewe kama mchekeshaji umejaribu kutumia mitandao nawe ili tucheke ama tubaki tumenuna tu kwa sababu sasa hamna show?
Kabisa. Inabidi tuingie, unajua uzuri wasanii kwanza, bahati yetu design tu ile kukua msanii inabidi ukue mtu ambaye una mentality kama ya hoka. Wale hoka sijui mnawaita nini wale kwa Kiswahili lazima ukuwe mtu unatafuta ujanja.
Tanzania wanaitwa machinga, Tanzania wanaitwa machinga wale hawkers.
Machinga, unajua? Yaani unakuwa mtu machachari, kukifungwa hapa unafungua hapa. Si ati kukinyesha unatoa mwavuli, kukiwa na jua unatoa ice creams. Unajua, so sisi kama wasanii tayari tulikuwa tumeanza kutoka kitambo. Ukiangalia pages zetu, kama pages zina numbers kubwa, YouTube tumekuwa tukisukuma watu, endeni pale YouTube mtuone, tuko kwa show tunaonesha backstage. Wakati wasanii wanapitia zile michecheto, stress kidogo pale nyuma before waingie stage. So hii process yote tumekuwa tukipeleka watu kwenye YouTube. Saa hizi ndio kila mtu ni kama mfunguka macho sasa, imebidi what do we do? Niko home the whole day, nimeshika adverts zote za TV nimezijua, nimeona kila kitu, mpaka cartoons nimeshika, weather forecast ninajua. So what do I do? Inabidi sasa watu sasa wameingia, wametufuata online kwenda kuangalia content, wanajaribu hata kuangalia zile content ambazo hawakuziona zote, kwa sababu wakati mwingine TV inakupatia nafasi kidogo tu 30 minutes ya show, na labda mlichapa show ambayo ilikuwa labda 8 hours. So kuna content nyingi ambayo hamkuiona kwenye TV. Sasa inabidi mje YouTube, mje kwa page zetu, tunawaonyesha haya direction, ingieni hapa.
Naam.
Alafu every day tunaenda live. And unajua uzuri wa comedy ni kila siku kuna comedy. Vile watu wanakimbishwa na GSU, tuko na story yao hapa. Tukiona hapa nje vile watu wanasumbuka kuingia kwenye supermarket nini, biashara zimefungwa, watu wamekaa nyumbani, wanaume hatujazoea kukaa nyumbani na mabibi zetu na watoto. Ndio umegundua wana demu yako anaongeaga poa, ako na poetry.
Naam, Hamo, shukran sana kwa hilo.
Watoto wameanza kunotice ni kama makosa.
Wacha turudi kwa Diamond kidogo tunapozungumzia masala haya. Baadaye nitakuwa nawauliza kuhusu jinsi ambavyo nyinyi mmewahamasisha watu kuhusiana na ugonjwa huu wa corona. Lakini kabla ya hapo Diamond, tukizungumzia biashara tugundue kwamba wewe kama rais wa Wasafi umekuwa ukiendeleza kazi zako. Kwa mfano wakati huu wa janga la corona, kuna msanii ambaye tulikuwa tuwe naye hapa Zuchu, lakini amepatwa na msiba, hatukuweza kuwa naye, tumwombee subra wakati huu wa msiba. Lakini ni msanii ambaye nyinyi mmemlaunch ama mmemwanzisha wakati huu. Vipi kwamba mnafanya kazi zenu wakati huu ambapo labda hawezi kufanya shows, hawezi kuuza muziki wake ama kwenda kwenye matamasha?
Unajua kipindi hichi ambapo watu wako majumbani, watu wanapata muda sana kusikiliza sana na kutazama vitu online na kwenye TV. So tukatafakari kama ndio wakati sahihi wa kumtambulisha msanii, kwa sababu kila mtu atamsikiliza kwa umakini na kila mtu ataenjoy kazi zake. Alafu Mwenyezi Mungu akijalia lockdown zikiisha, basi zinapoisha tu anaanza kutengeneza riziki, anaanza kupata show na vitu kama hivyo. So kwa sababu ukisubiri baada ya lockdown pale, kila mtu atakuwa anatoa nyimbo yake, kila mtu atakuwa yuko busy. So muda huu ndio watu wako majumbani, sio tutakuwa ni muda mzuri. Ni strategies tu za kuona namna gani biashara inaweza kufika kiurahisi na kazi inafika kiurahisi.
Yeah.
Naam, asante sana Mondi. Kando na sekta ya burudani, wafanyikazi wengine pia wameathirika pakubwa na janga la corona. Shirika la Leba Duniani ILO linakadiria kwamba takriban watu milioni 195 watapoteza kazi zao kote duniani kutokana na janga hili.
Naam, na hilo ndilo limewafanya wafanyikazi wengi na wafanyabiashara kote duniani kuwa wabunifu ili kuweza kuendeleza kazi zao, kama kina mama hawa kutoka jijini Nairobi, Kenya.
Jambo, naitwa Lois, nafanya biashara ya hoteli kwa kawaida. Mwenzangu?
Mimi naitwa Anna. Kwa kawaida mimi ni mwalimu, so huwa nakuanga shuleni.
Nami ni Alisha, mchuuzi mdogo wa hoteli pia. Tangu janga hili litokee, hatukuweza kufungua hoteli yetu kwa muda mrefu. Kwa hivyo tulikaa nyumbani tukafikiria jambo gani tunaweza fanya ili tuweze kutafuta pesa ya kila siku. Kama marafiki tukaamua tuanze hii biashara ya usambazaji wa vyakula.
Huwa tunachukua oda jioni, tunaamka asubuhi, tunachukua chakula kutoka kwenye soko, kisha tunakuja, tunaipanga pamoja hivi mnavyoona, hivi ni vyakula. Kisha tunapigia wateja wetu, wanatuambia mahali ambapo wangetaka chakula yao ifike. Sasa tunatuma waendeshaji wa bodaboda ama tunatumia gari kuwafikia.
So huwa tunaipackage vizuri kulingana na masafa ambayo hii samaki inaenda, unaiweka vizuri. Pia matunda yetu huwa tunaviosha vizuri na vinegar, na pia tunaipackage vizuri ambavyo ikifikia mteja iko sawa. Sasa hata hivi mtuonavyo tuko katika distance ya 1 meter apart, tukizipackage kisha tuweze kupatia rider wetu ama tuweke nyingine kwenye gari letu tuweze kufikisha kwa mteja.
Naam.
Naam, popote pale ulipo, kama ulivyotizama hapo Hamida, ni kina mama ambao wametumia ujanja. Leo ni siku ya wafanyikazi, na kwa sababu leo ni siku ya wafanyikazi, unapata kwamba wafanyikazi mbalimbali tunawasherekea ambao wanatumia njia mbadala kuweza kufanya kazi zao. Manake unajua kazi hazitasimama, biashara hazitasimama, lakini tutafanya vipi kuhakikisha kwamba kazi zetu zinaendelea? Katika ukurasa wa Facebook kunao wale ambao wamejiunga nasi.
Naam, wale ambao wamejiunga nasi ni Celestine B Chiza anasema nimuulize Dangote, vipi wadau wako wasiotumia smartphone unawasaidiaje? Huyu nafikiri ameuliza swali hilo, pengine akija tutajua namna atakavyoweza kutujibu. Alex, asante sana kwa kuweza kuwa nasi. Mwingine anasema naomba Mondi atueleze namna anavyowashughulikia wafanyikazi wake. Nafikiri ameweza kidogo kulitaja hilo na kuweza kuligusia.
Na vile vile tunaye Francis Mwandaji, Rash Khan, Festo Ludovic Mwanduluko, Peace Amani, Tom Jesh Tomaso, majina magumu kweli. Bernard Vincent, Celestine Chiza, hawa ni wale ambao tayari wamejiunga nasi katika ukurasa wetu wa BBC Swahili pale katika Facebook. Daniel Gerald, Festo Sungura, Abraham Mwilo, hawa ni wengi tu ambao wako pale, na asante sana kwa kuweza kujiunga nasi. Sasa tunaye Profesa Hamo kutoka Kenya. Na Hamo, umetizama kina mama wale wametumia njia mbadala. Zamani walikuwa wakiishi wakipika na kuuza chakula katika hoteli, lakini sasa kama umetizama pale Hamo, sasa saizi wanauza wakiwapelekea majumbani. Sasa wewe tueleze kifupi, wewe umefanya mabadiliko gani katika sanaa yako wewe kama mtu binafsi kuhakikisha kwamba bado unafikia wateja wako?
Kwanza nimetengeneza studio home, vitu ambavyo tulikuwa tunafanya, lakini ilikuwa tu ni an idea, ilikuwa tu ni ile tunaazimia tutafanya, lakini sasa imebidi tufikirie what can we do. Hauna wale watu wa cameras, nani, makeup artist, so ni wewe ndio ujifanyie hizi vitu. Unatengeneza vizuri, so tunaenda live kwenye pages, tunaambia watu ingieni pale, tunafanya live na tunatafuta wadhamini wanakuja, kwa sababu if you have the numbers unapata watu. Kwa hivyo bado tunaendelea kufanya job. Ni vile hatuendi ati on ground, tunaenda mahali unaambia watu. So ukiwa na product yote unataka kuiuza, basi unatupata sisi, tunaiweka product placement. Ni vile hapa hatukuwa tumeisema, tungeweka hapa, tumeweka hicho kikombe cha yellow. Ikuwe tunaishikashika, lakini najua nauza kikombe.
Asante, asante sana.
Yeah.
Asante sana Hamo. Diamond, kwa upande wako kwa sasa, wakati ambapo hatuwezi kufanya tena shows na nini, tunatumia mitandao. Wewe umetumiaje mitandao kuuza kazi za wasanii wako, kando na kuweka nyimbo labda katika YouTube peke yake? Creativity ama ubunifu ambao umeutumia ni gani kuhakikisha kwamba mashabiki wako kule nje wanapata nyimbo zenu na bado mnawapatia burudani?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Nafikiri sisi ni watu ambao tulibahatika Kabla hata ya mambo kuanza, kuwa na fan base kubwa online, na ni moja kitu ambacho kimetusaidia sana kukuza muziki wa Afrika Mashariki. So ni rahisi tu kwetu sisi kwa sababu tuna fan base kubwa kama hivyo, tunapata taarifa, lakini tunaenda mbali zaidi, tunatumia pia hata Google Ads as well. Tunakuwa bunifu katika kubuni vitu tofauti tofauti, kwa sababu kazi zetu sisi zile lazima tuweke online, video, audio na kila kitu lazima tutaweka online ili watu wa stream, watu wa download na hivyo. Lakini tumeenda extra kwa sababu ya kutengeneza promo ambazo zitasababisha kila mtu apate kirahisi na apate taarifa. So tunatumia Google Ads, tunatumia na njia mbalimbali za mitandao za kupromote ili mtu azipate kirahisi. So kwa kidogo kuna unafuu. Na sometimes tunafanya hizi, siwezi kusema ni live performances sana, kwa sababu sisi tunafanya sometimes sio kwa collect pesa na kwa tukiwa kama wanamuziki ambao tumesapotiwa sana. Kama kipindi hichi tumejitahidi kidogo kuwashika mikono pia na watu ambao hawako sawa, kwa sababu najua hili hali sio kwetu sisi tu, watu tofauti tofauti hata mtaani. Kuna
Naam.
usiku wa sanaa.
Bila shaka Diamond. Tuongee kidogo sasa kuhusiana na hali ambayo inatukodolea jicho sasa ya janga la corona, ugonjwa wenyewe. Diamond, mara tu baada ya wewe kurudi kutoka show yako kule ughaibuni, meneja wako Salam SK alikuja wazi hadharani na kusema kwamba yeye anaugua virusi vya corona. Tukamwona msanii mwingine wa Tanzania vile vile akijitokeza na kusema kwamba yeye anaugua virusi vya corona. Hii ilikufanya wewe ujiweke vipi? Maanake nakumbuka wewe na timu yako yote ambayo mlikuwa mmetoka ughaibuni mlienda karantini.
Yes, unajua sisi tulivyotoka kule Paris, tuliona namna watu wanavyochukua swala serious, na kule issues zilikuwa ziko serious sana kuliko labda nchi zingine za Kiafrika. Serious ulianza sana kule. So meneja yetu alipokuwa yuko kule alikuwa anaanza kusema kama mimi kuna vitu kama sijielewi nilivyo, so naomba msikae karibu na mimi, mkae na mimi kitahadhari, kwa sababu bado sijielewi. Na ni moja kitu ambacho namshukuru sana, kwa sababu alitumia hekima za uongozi, na tulipoenda mpaka tuliporudi akawa anajiisolate yeye mwenyewe. Tulipofika hapa, kwa sababu sisikii vizuri, nataka nipate vipimo. Kupata vipimo kule akakutwa na corona, wakamchukua akampeleka hospitali. Lakini tukasema na sisi pia hatuwezi, kwa sababu tulikuwa tuko huko tumetoka wote, hata kama alikuwa anajitenga, lazima na sisi tujipe siku 14 za kujiangalia kama je, ni vipi kama ikitokea. Kwa ikabidi tukawekwa karantini, na tunashukuru sana serikali kwa sababu baada ya kushirikiana nao katika hilo walikuwa mstari wa mbele kuhakikisha kama wako makini na wanachukulia serious. Tukakaa karantini kwa siku 14, nafikiri sisi tulienda mpaka siku 17 kuangalia kama je kuna mwingine yote ambaye labda anaweza kuwa na tatizo kama hilo. Tukaenda kwa tufanye vipimo vya mara kwa mara na nini, kutupima joto, kutupima corona mara kwa mara mpaka siku 10 na hizo. Baada ya kujiridhisha, wakasema basi mko sawia, wakatuandikia na karatasi ya kutuonyesha kabisa kama wameturelease. Basi tukarudi nyumbani, lakini pia kuishi kwa tahadhari.
Naam.
Na meneja yangu baada ya hapo siku kadhaa 14 na kitu, na yeye pia nadhani basi Mwenyezi Mungu akamjalia akapona. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna wengine mpaka sasa bado wako kitandani, kuna wengine bado hawajabahatika kupona. Lakini nishukuru serikali hapa nyumbani, nishukuru kila mtu, nimshukuru na yeye pia kuhakikisha kwamba anafuata hata anayoambiwa yale ambayo naamini amemsaidia mpaka kufika hapa.
Naam, ukizungumza kuhusu nyinyi kukaa karantini kama timu nzima kwa sababu mmoja wenu alikuwa ameathirika. Kwa wakati ule Diamond, ulikuwa una hofu kwamba pengine huenda mambo yakabadilika mkiwa kwenye karantini upande wako hasa?
Kwa tuna hofu, unajua meneja wetu ambaye tulikuwa naye, yeye amekuwa kuna sisi tuna siku 14 za kutazama.
Naam, wakati tukiwa tunasubiri kidogo, naona tuna matatizo ya mawasiliano na Diamond pale. Harmonize, nafikiri umemsikia Diamond, yeye ameathirika kibinafsi. Hamo. Profesa Hamo, nimekubadili jina.
Nilikuwa natafuta Harmonize, kwani tumeenda.
Profesa Hamo, nafikiri umemsikia Diamond, yeye alikwenda karantini, aliathirika moja kwa moja. Wewe umekuwa na wasiwasi wote kwamba huenda ukapata ugonjwa huu, ama unajitunza vipi kuhakikisha kwamba wewe unabaki ukiwa salama, Hamo?
Kwanza unajua Nairobi tuko na ile kitu sijui kwa Kiswahili mnakiitaje hili lockdown. Hii partial lockdown kwamba hatutoki toki nje ya town, tumefungiwa.
Amri ya kufungiwa ndani bila shaka.
Naam.
Yeah, na kwamba unajua sasa kama mwanahabari, kama msanii, niko na ile pass kwamba naweza tembea, lakini Kwa sababu mimi pia naangaliwa kama kiongozi ambaye anaweza kuhimisisha watu na kuambia usifanye hivi, usifanye vile. Kwa hivyo sitoki, hata kama niko na nafasi, niko na uwezo, sitoki nje. Kwa hivyo hiyo inasaidia sana kwamba inaonyesha the seriousness, inaonyesha umuhimu wa kuweza kukubali kuketi hapa Nairobi, tungojee tu kwanza tupate kunaendaje. Alafu pia unajua sisi ni watu tunapenda watu bana. Sasa nikitembea saa zingine labda nimetoka radio asubuhi, niko radio Hot 96 in the morning. So nikitoka asubuhi napatana na watu wanataka selfies nini, lakini kwa sasa unanipigia selfie ukiwa mbali, utaizoom in baadaye. Tafadhali, hatuwezi, hakuna, we keep distance. Hakuna ile ati vile tulikuwa tunatangamana na watu, ujipate ati kuna restaurant umeenda, imekuwa ni ngumu. So imebidi ni learn some few tricks. Na pia vile tu tumeongea kwamba tunaendelea kusaidiana pia na wale watu ambao kweli hawajiwezi.
Naam.
Kwa hivyo kama wasanii pia tunakuja pamoja, tunafanya zile pooling of resources, kupool resources, si, utasema kuvuta resources.
Naam.
Yeah, Swahili.
Rasilimali.
So kuvuta hizo resources, rasilimali, ili
Naam. Naam.
Bila shaka.
tuwafikie wale marafiki zetu. Isikuwe tu ni kila siku tunakujia shilingi, hata sisi tunawapea. Kwa hivyo ni kazi nzuri ambayo inaendelea. I think kitu kikubwa ambacho COVID imefanya ni kutukumbusha ubinadamu wetu.
Asante sana. Naam, asante sana Hamo.
Hiyo ndio kitu kizuri ambacho wanafanya.
Asante sana Hamo, ni vizuri kuona kweli wanachukua tahadhari ili kuweza kujikinga katika ugonjwa huu wa virusi vya korona. Basi hii ndio njia mpya ya maisha wakati huu wa janga la korona. Lakini vipi ma DJ? Wengi wao wamekuwa wakitumia mitandao kuweza kutumbuiza wateja wao, kama anavyosimulia DJ Slick kutoka Nairobi, Kenya.
DJ Sleek, Kenya.
First thing in the morning, when I wake up, thank God for life.
Jina langu ni Samson Osango, almaarufu DJ Slick Kenya. Mimi ni DJ, nafanya pia kama MC na niko na biashara ndogo ya ununuzi, uuzaji na utengenezaji wa pikipiki. Kwa sasa kazi ya UDJ haupo kwa sana kwa sababu ya janga la COVID-19 almaarufu Corona. Kisa na maana, maagizo ya serikali yanazuia mikusanyiko ya watu wengi katika sehemu moja, kwa mfano katika vilabu, mikahawa na tamasha mbalimbali ikiwemo harusi na kadhalika ambazo tulikuwa tunapata kazi. Kwa sasa nimeipa biashara kipaumbele ili kujiendeleza na kujikimu kimaisha.
This is DJ Sleek, Kenya.
Naam.
Imebidi watu waje na njia mbadala za kuweza kujikimu, za kuweza kuendeleza talanta zao.
Bila shaka. DJ Slick pale anasema anafanya show kutoka nyumbani. Unajua kitu kimoja na ma DJ wengi na hata wachekeshaji, na jua Profesa Hamo atakubaliana na hilo, wakati ambapo uko katika show, uko katika ukumbi, watu wamejaa, kuna motisha, kuna hamasa pale, lakini uko nyumbani peke yako una mix tu chiki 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 na uko peke yako.
Hakuna morali ya kufanya kazi.
Sasa Hamo vile vile akiwa nyumbani anachekesha, lakini anacheka yeye. Maanake
Yocheka peke yake. Hapa wengi wanauliza, jamani Zuchu yuko wapi? Jamani Zuchu yuko wapi? Pengine tutangulie kwa kusema kwamba Zuchu alikuwa awe nasi hii leo kama vile tulivyokuwa tumepanga, lakini amepata msiba, amefiwa. Kwa hiyo tunaombea familia yake nguvu wakati huu mgumu, na tutaweza kuwa naye wakati mwingine majaliwa.
bila shaka amepata msiba usiku wa kuamkia leo, lakini tuendelee mbele na mazungumzo yetu hapa na tunaye Hamo. Profesa Hamo, vipi kuhusu hali yako ya kiakili wakati huu? Sijasema umechizi, naona unaniangalia kweli. Lakini hali yako ya kiakili, una wasiwasi
Atashangaa kiakili vipi bwana?
Yes.
akilini kwamba huenda ile wanaita mental health, kwamba huenda mimi nikashikwa na corona, ama umetulia na maisha yanakuendea, una wasiwasi unapokaa pale nyumbani, ama hali yako iko sawa?
Kuna kitu kinaitwa cabin fever. Hii kuketi hapa nyumbani bana, da. Umenotice kwamba hata domestic violence nini imeongezeka. Kwa hivyo nafikiri ni kitu ambacho kila mtu anacho. Uoga huo upo kwamba wazee kunaendaje bana. Unajua hata the biggest problem hata sio kuketi nyumbani tu, ni kwamba hujui ni lini, haujui ni lini mambo yatarudi vile yalivyokuwa. Na tukiambiwa haya basi rudini kwenye show, utawezaje convince watu 8,000 10,000 waje pamoja?
Kwa sababu tunatishiana saa hizi kukaa pamoja watu wawili matatu peke yake tunatishiana. Kila mtu unaangaliana na hofu. Ukisneeze, woi, hey, Mbagathi straight.
Hamo, naam.
You see?
Hamo umesema
So me, I think,
naam.
Yeah.
Umesema kwamba kwa sasa kwa sababu ya haya marufuku ambayo yameweza kuwekwa, sana sana unafanya show zako katika mitandao. Naam. Kwa hivyo ukiweza kulinganisha katika mitandao kwa wakati huu wa sasa na hali ya kawaida, unaona wapi ambapo kuna kidogo faida ya mapato?
Well, it's a two-way thing. Tutaiangalia kwa, I think kuna win-win situation hapa kwa sababu kwa mtandao, unajua wakati unaenda kwenye ground, kwa mfano ndio ukuwe na show moja ya tuseme watu 8,000 wanakuja. Kawaida lazima uwe na watu kama 500 ambao utawalipa, kwa sababu kuna watu wa kuset up zile dome tents, kuset up the whole place. Haya, kuna zile sound, kuna graphics nini, all these people ni watu kama 500 other ndio wale unashughulikia. Now you're not sure, you know the gamble is bigger. Hapo kuna hiyo gamble kwamba umeweka show, hujui kama watu watakuja ama watakuja. Wakija vizuri unaendelea poa. So kuna hiyo gamble na pia the cost of doing that business. Now there's another different way, even though it makes more money, hata kama inakutengenezea pesa nyingi kuwa kwa ground. Hapa pia kuna design ambazo watu wanapata pesa, kwa sababu ukienda live the numbers, unapata numbers ni kubwa zaidi, kwa sababu watu wako in the comfort of their living rooms. Mtu anaionea video mahali popote alipo. Unapata watu kutoka Korea, they are live na mimi wanaona show nikiendelea. Unapata tuko na watu 2 million labda wameona the show. Now for now labda bado haija translate, yani haijaanza kuleta pesa vile inahitajika, lakini naamini kwamba tukiendelea na mfumo huu na hivi tu na kwa mtandao tutaweza kureach watu wengi na tuweze kumake more money through this.
Bila shaka Hamo.
But utamu wa msanii ni kuona watu, hiyo pressure ya hapo backstage, umepanga mipango, umetengeneza mistari. Unajua comedy you keep changing it, eh?
Na bila shaka Hamo,
So uko backstage umepanga, lakini vitu vinatokea.
kile unasema ni kweli kabisa. Ndio raha ya kuwa na, ndio raha ya msanii, ndio raha ya msanii. Hamida, ulikuwa unasema kuna ujumbe hapo kwa Diamond.
Naam, kuna ujumbe hapa ambapo mmoja hapa amesemaje, naona ujumbe wake ulikuwa umekuja alafu umekwenda, lakini alikuwa anampongeza tu Diamond, anasema mimi ningependa kumpongeza, yuko maeneo ya Uingereza. Anasema anapenda kumpongeza Diamond kwa kuweza kuja, kwa kuweza kujitolea kusaidia familia 500 nchini Tanzania. Ndivyo anavyozungumza huyo.
Naam, bila shaka nirudi kwako Diamond. Hizo ni taarifa ambazo zimezagaa katika mitandao ya kijamii, watu wakiwa wanakupongeza tu kwa kusema kwamba utaweza kuwalipia rent familia 500 ambazo zinahangaika. Lakini kando na hilo, umetumia vipi kampuni yako ya Wasafi kutoa hamasisho kuhusiana na janga hili la corona? Vipi kwamba nyinyi kama wasanii mumetoa hamasisho kwa Tanzania na si Tanzania tu, Afrika na kote duniani dhidi ya janga hili la corona?
Kwanza tu kufata zile maelekezo ya serikali na Wizara ya Afya. Hiyo tu inaonyesha kabisa ni ujumbe tosha kwa mashabiki zetu na watu wanatufuatilia kwamba hili jambo liko serious, bali ya kwamba tunawaambia hili jambo liko serious kiasi gani. Lakini apart from that pia tunajitahidi kutoa kuambia watu kwamba njia pengine zinaweza kuwasaidia kipindi hichi ambacho kuna corona, labda ikimfanya mtu asikate tamaa. Lakini ukiacha hivyo kufikisha ujumbe, ndio kama wanavyosema, unajua sasa hivi kila mtu mambo yake amekaa magumu. At least kwa sisi ambao tulipata bahati kidogo ya kuimbaimba muziki tukapata visenti mbili tatu, so tukasema kwa nini tusisaidie, kuna familia nyingi ambazo hazina uwezo wa kulipa kodi kipindi hichi. So tukasema basi at least kodi kwa familia 500 ambao tushaanza mchakato huo, na kama leo tunapozungumza na Ijumaa, familia tofauti tofauti zinaanza kukabidhiwa hizo pesa za kodi, pesa za rent kwa miezi mitatu mitatu, ikiwa kama ni shukrani yetu sisi kwa watu ambao wanatusupport kila siku na ambao tunaamini tuko nao katika shida na raha.
Hii ndio maana kuwa katika shida na raha.
Bila shaka, bila shaka. Wycliffe Kenzo katika ukurasa wa Facebook anasema Diamond, Mungu akubariki sana, akupe maisha marefu. Yuko eneo la Mara, anasema Hamo vile vile umetuchekesha na tunafurahi sana kwa hilo. Asante sana.
Naam.
Michael Poyongo anasema mimi shabiki damu wa Diamond kutoka Kigoma, Tanzania, na namshukuru sana kwa kuendelea kututumbuiza licha ya janga hili la corona.
Maila Christopher anasema Diamond is king and talented, talented African king. Mwingine naye anasema hizo pesa za kodi na sisi tunazitaka. Ni Christopher Makoya, asante sana. Mwingine anasema hapo, mbona jamani hamunitaji? Ni Dula, naona unajua jumbe zinaingia sana, ukiangalia mara moja kama hujaishika inakwenda. Kwa hivyo asante sana, tumekutaja wewe ambaye umeweza kuandika.
Bila shaka.
Shukrani kwa kuweza kuwa nasi ndani ya kipindi hiki.
Hamo awali alitaja kwamba yeye ana wasiwasi kidogo, ana mchecheto akiwa pale nyumbani kwa sababu amefungiwa, hajazoea kuwa nyumbani. Sasa Hamo akataja kwamba yeye ana wasiwasi. Profesa Hamo ana kile ambacho kinaitwa carbon fever, mwenyewe akasema cabin fever. Diamond, sijui kama wewe pia kwa sababu upo nyumbani tu sasa hivi huwezi kutembea mitaani kule, pia wewe una wasiwasi huo na mchecheto huo?
Na wasiwasi haikosekani, lakini kidogo kwangu mimi kwa tofauti. Unajua kila kitu kinakuwa kina ubaya na uzuri wake. Siwezi kusema na uzuri, lakini nimekuwa nikisafiri sana kwa sababu namshukuru Mwenyezi Mungu kidogo nimepata time ya kukaa nyumbani. Nimepata time ya kukaa nyumbani. Nilikuwa sisi tunasafiri mara kwa mara, yani kila wiki unasafiri, unaingia Jumapili au Jumatatu, unakaa Jumanne, Jumatano usiku, you have to fly to another country. Ila sasa hivi nimepata muda wa kukaa nyumbani, niko namalizia albamu yangu mpya. Nimepata muda wa kukaa family, nimepata muda wa kujifunza vitu vingi sana, na kupitia hili janga inakuongeza zaidi roho ya kibinadamu ya kujua kwamba kumbe dunia tunapita tu, kuna leo kuna kesho, so tusijisahau sana. So mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sisi kwa dini yetu tumeambiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. So mimi kukaa ndani pia nimezoea, kwa hiyo mimi najionea fresh. Sasa hivi na enjoy kiukweli, sio kwa ubaya, lakini kwa sababu sina ile pilika pilika nyingi, vikao za mara kwa mara kila dakika Diamond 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 Diamond. Sasa hivi nimekuwa mtu akinipigia simu, ndugu yangu kuna corona, niache niko nyumbani.
Nafikiri kila kitu kina uzuri na ubaya wake.
Asante sana Mondi, kila kitu kina uzuri wake na ubaya wake.
Kwa hivyo hii kwake pia kidogo kina uzuri na kidogo kina ubaya. Uzuri umezidi bila shaka.
Bila shaka kwake ametulia. Wacha turudi kwa Profesa Hamo. Profesa Hamo, sasa kwa dakika za mwisho wakati tunamaliza, tunataka uhamasishe watu kuhusiana na umuhimu wa kuosha mikono na utuchekeshe kidogo wakati ukiwa unaondoka.
Yaani hivi unajua hiyo ndio swali kwanza muhimu sana hapa. Ukutana na polisi unamwambiaga nishike kidogo sababu tunapoondoka.
Tutajaribu hilo, tutajaribu. Tuone kama atatushika ama atatuacha. Kwa hiyo wewe kwa sasa tuchekeshe tu, tufurahi.
Sana.
Corona imetuzidia.
Swali muhimu hata sio mambo na nini, ni kwamba saizi kwamba kama mimi ni vile Diamond amesema kwamba ukaa nyumbani kuna mambo mengine unagundua unayajua. Mimi sikujua bana kwamba mimi ni mwalimu wa ajabu sana, nafundisha hapa abu tu. Sisi unajua tumezaliwa kwa ile generation ya A for apple. Now they are being taught A for apple. The things have changed. Kwa sababu kazi ambayo nimekuwa nayo, you can imagine nimekuwa nikizurura dunia nzima. Sasa hapa leo mimi ndio Abu Kudu, mimi ndio naoneshana improper fraction. Kumbe hatukushika hizi vitu tukiwa shule bana. Improper fraction. So finally we are here. I think Corona imekuja kutu expose.
Angalia.
Wakati tulikuwa tunaambiwa wazazi wote ni A for A, wanakuwaga A's, tulipita mitihani sisi wote. Watoto saizi wamegundua. They have realized, my goodness, our fathers were lying. So it's a beautiful thing.
Bila shaka.
It's a beautiful thing for me. Imenisaidia at least kufanya exercise.
Naam, asante sana.
Yeah.
Asante sana Profesa Hamo kutoka Nairobi, Kenya. Shukran sana. Mondi, tunamalizia pia ujumbe wako kwa mafans wako na labda utuimbie ile chorus. Lava Lava ametoa wimbo wake mtamu sana kuhusiana na corona. Kama unaweza tupatie ile chorus tu wakati tukiwa tunamaliza, Mondi.
Mimi tu ni corona ipo na
No, inaonekana kidogo tuna tatizo la kimawasiliano na mwenzetu Mondi. Lakini asante sana, asante sana Diamond Platnumz, asante sana Profesa Hamo kwa kuweza kujiunga nasi. Hamida.
Naam, shukrani sana nyoteni kwa kuweza kujiunga nasi hii leo. Kwa tunataka tu muweze kuchukua tahadhari zaidi ili kuweza kukabiliana na gonjwa hili la corona.
Tuseme kitu kimoja, Hamida.
Naam.
Mshairi Mmarekani Maya Angelou alisema hauwezi kumaliza kutumia ubunifu. Kila unapoutumia ndipo unapobuni hata zaidi. Na sasa janga la korona limetoa nafasi kwa wasanii, wanamuziki na watumbuizaji wote kwa jumla kutumia ubunifu wao ili kuendeleza kazi zao na kujipatia kipato.
Na si watumbuizaji tu, kila mtu sasa ana nafasi ya kutumia ubunifu ili kuweza kuendeleza kazi zake huku akijilinda asipate maambukizi ya virusi vya korona.
Na hii leo tunaposherehekea siku ya wafanyikazi duniani, tunawakumbuka wafanyikazi wote wa afya walio mstari wa mbele katika vita dhidi ya korona.
Pia tunawapa saluti wafanyikazi wengine wote wanaofanya kazi za muhimu wakati huu wa korona, kama vile polisi wanaolinda usalama wetu, wafanyikazi wa maduka ya jumla wanaoendelea kutuuzia na wengineo.
Bila shaka, kwa mara nyingine tena asante sana, na tukukumbushe umuhimu wa kufuata maagizo ya wataalamu wa afya. Osha mikono kwa maji na sabuni kila mara unapopiga chafya, tumia kiwiko cha mkono wako na hakikisha kwamba unavaa barakoa unapokuwa sehemu ya umma.
Pia epuka mikusanyiko ya watu, epuka kusafiri ukiweza salia nyumbani.
Ni hayo tu tuliokuandalia siku hii ya leo. Asante sana kwa wageni wetu Profesa Hamo kutoka Nairobi, Kenya na Diamond Platnumz kutoka Tanzania. Mimi ni Roncliffe Odit.
Na mimi ni Hamida Abubakar kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya ya ukurasa wetu wa Facebook wa BBC Swahili. Shukrani sana, tunawatakia Labor Day njema na uwe salama.